Usichokijua, kisiwa cha Zanzibar ni kisiwa kinachopatikana katika pwani ya Afrika ya Mashariki. Na kisiwa hicho kinajumuisha visiwa vya Pemba na Unguja, ambapo mji mkuu wa visiwa hivyo ni huo Zanzibari, ikiwa eneo hilo lina takriban kilomita square 2654 na wakazi wake wanakadiriwa kufika 1,303,569. Na licha ya visiwa hivyo havionyeshi umbali halisi wa eneo moja hadi lingine, lakini visiwa hivyo vimegawanyika katika mikoa mitano, na mikoa miwili inapatikana visiwani Pemba na mikoa mitatu inapatikana visiwani Unguja. Na visiwani Pemba ni Pemba kaskazini pamoja na Pemba kusini, lakini visiwani Unguja ni Unguja mjini magharibi pamoja na Unguja kaskazini na Unguja kusini. Lakini historia inaonyesha maeneo hayo hapo awali yalikuwa yakikaliwa na binadamu, lakini visiwa hivyo ama maeneo hayo yaliweza kugunduliwa na Waajemi. Wafanya biashara waliweza kuvigundua visiwa hivyo na kuvifanya makazi yao, makao makuu ya safari kati ya India, Mashariki ya Kati pamoja na Afrika. Na mnamo karne ya 3 na karne ya 4 Wabantu walifanya biashara na Waarabu waliweza kufika kipindi hicho katika pwani ya Afrika Mashariki. Lakini karne ya 7 baadaye Waarabu waliweza kurejea tena katika pwani ya Afrika Mashariki kufanya biashara na Wabantu, na hapo waliweza kufanya biashara pamoja na kueneza dini ya Uislamu. Na Waarabu ndio watu walioipa jina Zanzibar kutokana na maneno yao ya Kiajemi Zinjibari, yani maana yake ni sehemu ya watu weusi. Lakini ulipofika mwaka 1890, Zanzibar ilikuwa chini ya uangalizi wa Uingereza baada ya kuchukua kisiwa hicho kutoka kwa Waarabu. Na hii ilikuja pale baada ya Waafrika mnamo mwaka 1950 kuanza kudai haki za utawala pamoja na miliki zao. Na mwezi Disemba mwaka 1963 Waingereza waliipa uhuru Zanzibar chini ya Jumuiya ya Madola. Na tarehe 12 ya Januari ya mwaka 1964 Zanzibar ilifanya mapinduzi kujikomboa dhidi ya utawala wa sultani. Na hii ni Usichokijua, na niliokuletea masimulizi haya ni mimi Morris Samson. Acha kujipoteza, jamii na kuhitaji.